Zoezi ya kuandikisha waathiriwa wa janga la mafuriko katika wadi ya Sala iliyofanyika wiki 2 iliyopita sasa imezaa matunda. Uzinduzi wa mgao wa fedha za Elnino ilifanyika katika kijiji cha Bula Baraka na shirika la Britam. Hafla hiyo iliongozwa na naibu wa gavana Mahad Ali Loka, mwenyeji mwakilishi wa wadi ya Sala Mheshimiwa Shabin, kamishna wa gatuzi ndogo ya Bangale, kamanda wa polisi wa sehemu hiyo na viongozi wengine kutoka kaunti na serikali kuu. Katika hotuba yake, naibu wa gavana ameisifu serikali ya kaunti kwa kuwa mstari wa mbele kushughulikia wananchi wake na ametoa wito kwa shirika ambazo si za serikali waendelee na juhudi ya kusaidia waathiriwa.
We really appreciate your work, especially the NGOs who have been with us throughout since this disaster, those who came before you and those who are coming now and those who will come later on. You are welcome to Tana River and we are very ready to work with you. I think there's one important thing which you mentioned. You said, if I'm not wrong to say so, you said this is just a beginning, you are starting today, but you want to work with the county government to extend the service to others.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Sala Mahamud Ali Barou almaarufu Shabin, ambaye ndiye aliongoza msafara huo, aliwaomba wananchi watoe heshima yao kwa wahisani na wale ambao hawakupata fursa ya kuandikishwa basi wataandikishwa, hasa wale ambao walikuwa wanakaa kando kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Garissa wakilinda mali yao. Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Sala Mahamud Ali Barou almaarufu Shabin, ambaye ndiye aliongoza msafara huo, aliwaomba wananchi watoe heshima yao kwa wahisani na wale ambao hawakupata fursa ya kuandikishwa basi wataandikishwa, hasa wale ambao walikuwa wanakaa kando kando ya barabara kuu ya Nairobi kuelekea Garissa wakilinda mali yao.
Kwa hivyo ile mimi naomba ni wafadhili wakija tuwaheshimu, tuwakaribishe. Kama wewe haukuandikwa kwa program fulani, uko kwa program ingine. Kuna ingine hapa sahii county level CSG bado wanatafuta waseme watasaidia wapi. Ndugu yetu Abdulkadir anajua yeye mwenyewe Sala iko na shida mingi huko, tuko pamoja. Tukipata kidogo tu tutaleta huku tena, na Sala ni kubwa, si Bula Baraka peke yake, si Mororo peke yake, lakini at least nyinyi mmepata kiasi kuliko wengine. Kuna wengine bado hawajapata. Wale wamekaa karibu na njia upande mbili, nasikia juzi hawajaandikwa. Kwa hivyo mimi naomba wafadhili, watu wa ALDEF, tafadhali sana, wale watu wamekaa hapo sikupenda kwao. Mara ya kwanza wengine wanasema wanaangalia hiyo mabati yao isiibiwe, wengine wanaangalia vyombo yao isiende. Wamekaa hapo kuangalia vyombo zao huko kwa nyumba. Kwa hivyo ile mimi nasema wahame, lakini mimi naomba humanitarian, hao watu wasisahauliwe, isemekane hawataandikwa. Tafadhali naomba waandikwe kama wengine waathiriwa. For security purpose, watu watoke karibu na njia hiyo, ilisemekana. Lakini huyo mtoto anataka kitu kukula leo, huyo mama anataka kumpikia mtoto leo. Sisi tunaongea usalama atoke kwa njia, ndio, lakini leo hajawasha moto, ako pale, tutafanya namna gani? So tuangalie maslahi ya kina mama na watoto ambao wanaishi pale, na naomba waandikwe chief.
Mkurugenzi mkuu wa Britam bara la Afrika ambaye aliyekuwa mgeni wa heshima katika uzinduzi huu amewaambia wakazi wa wadi ya Sala kuwa tayari milioni 24 imegawanywa kwa nyumba 800 na kila mwathirika ambaye ameandikishwa basi atapata shilingi 12,229. Fedha hizi zitapeanwa kwa awamu tatu ili kusaidia waathiriwa kununua vifaa muhimu na pia kujipanga upya.
Within 3 weeks, Britam and Swiss Re was able to pay this claim payout. Today we are here on the ground in Garissa to actually disburse these funds to the households so that these households can use these funds to recover faster.
Dakika chache baada ya uzinduzi wa fedha za Elnino, basi kelele ya furaha ilisikika kutoka kwa wakazi wa Sala. Msichana huyu mwenye tabasamu ameshukuru shirika la Britam kwa kuwapa fedha za matumizi.
Naitwa Rema Haboya Juma, ni mmoja wapo wa kutoka Mororo wenye tumeathirika na maji ya Elnino, na pia tunashukuru watu wa Britam kutusaidia pesa ambayo ilitusaidia. Sasa nyumba zetu zimeanguka, wengineo wamekosa nguo zao ndani ya maji, wengine walifariki ndani ya maji. Na pili, tunashukuru sana kwa kutusaidia kwa kuja siku ya leo na kuona hizo pesa.
That's okay. Yeah.